Tarehe 6 Mei 2016, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amefanya ziara mkoani Arusha akitokea mkoani Dodoma, ambapo akiwa njiani katika mikoa ya Singida na Manyara amezungumza na wananchi wa mikoa hiyo na kusikiliza kero zao mbalimbali zinazowakabili pamoja na kuwashukuru kutokana na uamuzi wao kumpigia kura ya ndio wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 uliomwezesha kuongoza nchi.
Saita Aidoma, napenda niwashukuru sana kwa kura nyingi mlizonipa. Uchaguzi umekwisha, sasa ni kuchapa kazi. Nasema uchaguzi umekwisha, sasa ni kazi tu. Tuliahidi kufanya kazi kwa ajili ya kutoa kero kwa wananchi. Nimeona hapa kuna mradi wa maji kujengwa chini ya kiwango. Rais wetu tusaidie tupate maji. Hospitali ya Dareda huduma mbovu, dawa hakuna, kero na mengine mengi. Ninataka kuwaeleza ndugu zangu, tuliahidi kutoa kero za wananchi, na ndiyo maana hata leo nimeamua kupita hii njia yote kutoka Dodoma kwa gari, ili kusudi kila ninapopita nitakuwa ninasikiliza kero zenu. Nimeyapokea haya, mniachie niyafanyie kazi. Ndugu zangu wa Dareda, mambo ni mengi, tuliahidi mengi, lakini nataka niwaahidi kwamba tutakuwa tunatekeleza moja baada ya jingine. Tuliahidi kwamba tutakapoingia madarakani mwanafunzi atasoma kuanzia darasa la kwanza mpaka sekondari bila kulipa ada ya shule. Tumeanza kwa kutenga fedha zaidi ya bilioni 18.777 kila mwezi ili zitumike kwa ajili ya kufidia pale ambapo wanafunzi walikuwa wanalipa karo. Niendelee kutoa wito kwamba hakuna mwanafunzi atakayefukuzwa kwa sababu ya ada ya shule, na niwaombe viongozi, kuanzia viongozi wa vijiji, wa kata, walimu, wakurugenzi, wasiwadai ada wanafunzi wanaosoma kuanzia darasa la kwanza mpaka sekondari. Lakini pia tunafahamu kwamba pametokea changamoto nyingi baada ya wanafunzi wengi kuingia shuleni. Pamekuwa na tatizo la madawati na madarasa saa nyingine hayatoshi. Niwaombe Wasamaria wema, bila kulazimishwa, kwa hiari yao, wale watakao kuwa wanaweza kuchangia chochote kama ni dawati au nini, wachangie kwa hiari yao, si kwa lazima. Ninarudia tena, si kwa lazima. Lakini tumeendelea pia kushughulikia masuala ya rushwa ndani ya serikali. Tumeendelea kushughulikia watu viongozi waliokuwa wanajinemesha kwa ajili ya nafasi zao. Tunaomba wananchi wa Dareda na Watanzania kwa ujumla mwendelee kutuombea, tuendelee kusimamia hii ili Watanzania wote waweze kufaidika na matunda ya nchi yao. Hakuna Mtanzania ambaye ni first class, mwingine third class, mwingine class ya mwisho. Sisi wote ni Watanzania first class. Pasitokee mtu anapopata madaraka akayatumia madaraka yale kuwanyanyasa watu wa chini. Tunataka twende mbele kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania wote. Lakini niwaombe Watanzania na ninyi wananchi wa Dareda, ninawapongeza, mnashughulika sana na masuala ya kilimo. Nimeona mahindi yanastawi vizuri na mwaka huu tutapata mavuno vizuri. Tuyatunze mazao yetu haya, tuyatumie kwa ajili ya faida yetu, tupate pesa kwa ajili ya maisha na maendeleo ya kila mmoja wetu. Napenda kuwahakikishia serikali mlioiweka madarakani iko pamoja na ninyi, kamwe hatutawaangusha. Uwe Chadema, uwe CCM, uwe Kafu, uwe hata huna chama, kwangu mimi Magufuli ni kazi tu.
Akizungumza na wananchi hao kwa wakati tofauti waliokuwa wakisimamisha msafara wake, Rais Dr. Magufuli amewataka wafanya biashara wote nchini walioficha sukari katika maghala yao kuanza kuisambaza mara moja, vinginevyo serikali itachukua hatua kali dhidi yao Na kuwatoa shaka wa Tanzania juu ya upungufu wa sukari kuwa serikali imeagiza sukari kutoka nje ya nchi ambayo itasambazwa kwa wananchi kwa bei nafuu ili kufidia upungufu uliopo.
Ninafahamu changamoto ndogo ndogo zitakuja. Sasa hivi kuna tatizo kidogo la sukari, na hasa tunaelekea na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nataka niwaeleze tatizo hilo litaisha. Hilo wala si tatizo, tutalimaliza. Na hili mimi nawaahidi. Pamekuwa na mchezo mbaya, baadhi ya wafanyabiashara waliokuwa wamezoea kujinufaisha kwa shida za wananchi wa kawaida. Inapofika wakati wa kuagiza sukari, wanakwenda kuagiza sukari ambayo imekaribia ku expire, imebakiza labda wiki moja iishe muda wake. Kwenye nchi zingine sukari inapomaliza muda wake inamwagwa baharini, labda imebakiza wiki moja. Wafanyabiashara wetu hawa wamekuwa wakienda kule ndio wanaichukua ile, wanatuletea, halafu wanaweka kwenye mabegi tofauti, halafu wanatuuzia. Na ndio maana magonjwa ya kila aina yamekuwa yakitokea. Tuliona hatuwezi tukaendelea kusimamia hili kwa kuwalisha sumu Watanzania na wananchi maskini. Na ndio maana tumekuwa tukisisitiza ni lazima tuwe na viwanda vyetu, kwa sababu ukilima mua mahali popote utakomaa. Hata hapa Makuyuni ukiupanda mua utakomaa. Nasema uongo jamani? Tukishakuwa na miwa yetu, tukawa na viwanda vyetu, Watanzania hawa wote watapata ajira na sukari itapatikana kwa bei ya chini. Ndiyo mwanzo, na ndiyo tunataka tujenge Tanzania yenye viwanda, na si viwanda vya sukari tu, viwanda vya nguo, viwanda vya mafuta, viwanda vya korosho, viwanda vya unga. Ni lazima tuboreshe masilahi ya kuwa na viwanda vingi. Lakini ni kweli pia, baada ya kuchukua hiyo zoezi, baadhi ya wafanyabiashara waliokuwa na sukari wameificha. Kuna mmoja juzi ana tani zaidi ya 4,000 pale kwenye godown yake ya Mbagala. Mwingine alienda akanunua tani 3,000 pale Kilombero, akaacha kuzichukua akaziacha pale pale, ili Watanzania maskini wasipate sukari. Nimezungumza kule na ninarudia hapa, wale wote waliokuwa wameficha sukari waiachie. Wasipoiachia sukari huwezi ukaificha kama sindano. Nimeshaagiza vyombo vya dola vikague magodauni yote. Atakayekutwa na sukari ameificha, yule ni mhujumu uchumi kama wahujumu wengine. Asije akanilaumu, asije akanilaumu. Na ninasema kwa dhati, wewe mfanyabiashara uliyopata nafasi ya Tanzania kuleta bidhaa za sukari, alafu unanunua unakwenda kuficha ili kusudi wazee hawa wahangaike, ili mwezi mtukufu wa Ramadhani utakapoingia watu wakose sukari, dawa yao ninayo. Na nasema kwa dhati, mfanyabiashara tutakayemshika na sukari ameficha, asije akalaumu, asije akalaumu. Kwa hiyo kama huko mfanyabiashara popote ulipo na umeficha sukari yako mahali, uitoe mara moja. Usipoitoa, vyombo vya dola vikaja vikakagua vikaikuta, ninasema asije akalaumu. Lakini kwenye ile sukari ambayo ina upungufu, tumeagiza sukari nyingine, sukari itakuja. Wala ndugu zangu wa Tanzania, msije mkawa na wasiwasi. Kama tumeweza kusomesha Watanzania bure mamilioni, tutashindwa sukari? Kuagiza meli na kuja na kumwaga sukari? Hili ni tatizo la muda tu. Na mara nyingi katika changamoto hizi za kufanya kazi, wako wengine huwa wanajaribu kuitesti serikali. Wanaojaribu kunitesti, Kwa hiyo nataka niwaeleze ndugu zangu, wala msiwe na wasiwasi. Nimeshamwagiza waziri mkuu, tutaagiza sukari. Sukari itakuwa nyingi tu, ziko nchi zenye sukari nyingi tu, tutaleta, tutawauzia kwa bei ya kawaida.
Na baadaye tutakuwa tunahamasisha viwanda vingi vijengwe. Vitajengwa viwanda ili sukari ipatikane ya kutosha.
Aidha, akizungumza katika miji ya Katesh, Babati, Dareda na Magugu mkoani Manyara, Dkt. Magufuli amepokea malalamiko ya wananchi kuhusu kukosa maeneo ya kuendesha shughuli zao za kilimo na ufugaji na kumwagiza mkuu wa mkoa wa Manyara Joel Bendera na wakuu wa wilaya za mkoa huo kukamilisha mchakato wa kuwapitia mashamba yote yaliyotelekezwa na wamiliki wake, kisha wawasilishe taarifa kwake ili aweze kufuta hati za umiliki wa mashamba hayo na kuamuru kugaiwa kwa wananchi.
Kwa sababu bahati nzuri mamlaka ya kufuta shamba lolote kwa mujibu wa sheria namba 4 ya ardhi ya mwaka 99 na kwa mujibu wa sheria ya vijiji namba 5 ya mwaka 99, mwenye mamlaka ni mimi. Na nimefahamu kwa sababu katika kero kubwa katika maeneo haya pamekuwa na mashamba makubwa ambayo yalichukuliwa na watu wenye pesa, alafu yale mashamba hawayaendelezi, na wanapoacha kuyaendeleza wanawachukua wananchi masikini na kuanza kuwakodisha kwa kukusanya fedha. Mniachie hili ndugu zangu, mimi nitalishughulikia. Nasema mniachie nilishughulikie. Mkuu wa wilaya ataleta hiyo ripoti pamoja na mkuu wa mkoa kwa kupitia Wizara ya Ardhi, ndiyo process. Ikishafika kwangu nitashughulikia, lakini na ninyi yakishapatikana yasije tena yakagawiwa na wengine tena kwa wakubwa wakubwa, kwa sababu tatizo shamba linaweza kuwa limepatikana nikalirudisha, alafu wakubwa wakubwa na viongozi wakaanza kujigawanya hayo mashamba badala ya kwenda kwa walengwa. Kwa hiyo nimesikia hiyo kero, ninaomba mniachie nilibebe na kushukuruni sana.
Mjini Babati, Rais Magufuli amepokea kilio cha wananchi waliodai kudhulumiwa haki zao na kujikuta wakipoteza mali walizokuwa wakimiliki, ikiwemo nyumba za kuishi na mazao.
Kijana mmoja anamnyanyasa mzee mmoja ambaye kesi imeshaisha mahakamani na ameenda kufyeka mazao mahindi bado mabichi. Mheshimiwa Rais, naomba utusaidie kwa hilo.
Shamba la Katani, wenyeji walio katika eneo lile hawakujaliwa, maeneo yale yote wamepewa watu kutoka sehemu mbalimbali. Jambo jingine la tatu, mheshimiwa, hospitali zetu, hospitali kama ya Mrara, mwananchi wanamkejeli na kumuona kama hana maana fulani. Naomba mheshimiwa, tuangalie kama rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante sana.
Mungu amechukua eneo ya eka 4.5 akiwa na familia 5 na mume wangu amenitelekezea familia. Na hii kesi haitaki kuzungumziwa mpaka sasa hivi, mpaka wananchi wanalalamika. Mheshimiwa Rais, naomba kesi yangu ifuatiwe jamani, nateseka na watoto. Nisaidieni jamani.
Kufuatia malalamiko hayo, Rais Dr. Magufuli amemwagiza mkuu wa mkoa wa Manyara kupanga siku za kusikiliza kero za wananchi na kuzitafutia ufumbuzi.
Haya yaliyoambiwa, yaliyozungumzwa hapa yamenifanya nimejua Manyara ikoje. Nimefahamu Manyara mna shida gani. Sasa mkuu wa mkoa, wewe ndio mkuu wa mkoa, wewe ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa mkoa. DC, wewe ndio mkuu wa wilaya, ndio mwenyekiti wa kamati ya siasa ya wilaya. Hizi kero hizi zinazozungumzwa kwa mtu yoyote, hata angekuwa shetani angesikitika. Sasa ninyi viongozi ambao mmepewa dhamana ya kusimamia shida za wananchi, ninaomba hizi shida mzishughulikie. Huyu mtu ambaye anaweza akaenda akafyeka shamba la mtu na wakati ameshindwa kwenye kesi, nataka leo akamatwe. Mnayo madaraka ya kumweka mtu mpaka masaa 48 na kupeleka mahakamani. RPC, nataka leo huyo mtu akamatwe na apelekwe mahakamani. Lakini kwenye kero hizi mpaka wakina mama ananyang'anywa shamba lake, ananyang'anywa nyumba zake, na sisi viongozi tupo. Hawa watu wanateseka, wanasubiri mpaka rais akija ndiye asikilize shida.
Sasa niwaombe viongozi wenzangu, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, ninafahamu kero zingine zililetelezwa na aliyekuwa mkurugenzi wa hapa ambaye tayari tumeshamfukuza kazi. Mimi nataka niwaeleze tu, kwa sababu alihamishiwa hapa akapelekwa wapi? Akapelekwa Kigoma Uvinza. Alifanya hapa akauza na viwanja ovyo ovyo tu, akala pesa nyingi. Tumemwambia amalize kesi yake kwanza hapa, ukurugenzi haupo. Siwezi nikasubiri ijui nisikilize mpaka nini. Lakini kwenye hizi kero ni waombe wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, kila mmoja katika nafasi yake, mtenge siku angalau kwa wiki mara moja za kusikiliza hizi kero za wananchi. Kuwa kiongozi ni msalaba. Hata na mimi nisingependa kukaa hapa nimesimama hivi, lakini imenibidi nije, niliomba uongozi. Yule mama anafukuzwa, hana hata chakula. Mama, njoo nikupe hela yangu mwenyewe hapa, pamoja na yule bibi kizee yule. Bibi hii hapa itakusaidia. Mama hii hapa. Lakini viongozi DC na mkuu wa mkoa, mchukue majina ya hawa mabibi, mshughulikie ishu yao haraka, mufuatilie ninyi wenyewe ili wasinyanyaswe tena, tutapata dhambi bure.
Aidha, Dkt. Magufuli pia amesisitiza dhamira ya serikali yake ya kuchukulia hatua watendaji wote serikalini ambao kwa namna moja ama nyingine wamekuwa wakihujumu nchi kwa kufanya ubadhirifu wa aina mbalimbali, ikiwa ni pamoja na watumishi hewa serikalini.
Ninawaomba wakurugenzi na watendaji wa serikali wote, serikali za mitaa pamoja na serikali kuu, tujipange katika kutumia vizuri matumizi ya fedha za serikali. Tumekuwa na watumishi hewa mpaka tarehe siku 3-4 zilizopita tulikuwa na watumishi hewa zaidi ya 10,296. Mtu anakuwa mtu mmoja mkubwa anakuwa na watumishi wake pembeni 20, anapokea mishahara yao, wengine wameshakufa, wengine wamefungwa, wengine wamestaafu. Ndipo tulikuwa tumefikia hapo. Kwa hiyo tunapozungumza kwamba tutasimamia sheria, ninawaomba ndugu zangu wa Makuyuni mtuunge mkono. Naomba mtuunge mkono, tunataka tuipeleke Tanzania mbele. Tanzania hii ni tajiri, tajiri sana, lakini tulikuwa tumefikia mahali pabaya. Watu wenye madaraka walikuwa wakitumia madaraka yao ovyo. Nchi kila kitu kipo, madini yapo, Tanzanite ipo, mbuga za wanyama, watu wanatoka Ulaya kuja kuangalia huko. Lakini tumechoka, hata hawa wanyama tunaanza kuwauza, mpaka nyani tunawapakia kwenye ndege kwenda kuwauza nje. Tanzania ndiyo tatizo. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu wa Tanzania, kila mmoja wetu awe mlinzi wa rasilimali za nchi yetu ili twende mbele kwa maendeleo ya Watanzania wote. Mimi napenda kuwaahidi ndugu zangu wa Makuyuni, tumedhamiria kufanya kazi kwa ajili ya kuibadilisha Tanzania na kuwa Tanzania mpya. Tutafanikiwa, lakini hatuwezi tukafanikiwa tu peke yetu sisi viongozi wa serikali. Ni lazima tupate sapoti kubwa kutoka kwa wananchi, ikiwepo hata sapoti ya kutuombea tu, kila mmoja kwa imani yake. Lakini pia tujenge umoja wetu, uwe Chadema, uwe CCM, uwe CUF. Shida hazina chama, shida hazina kabila, shida hazina dini. Tusimame wote pamoja kwa ajili ya kuijenga Tanzania yetu, Tanzania yenye maendeleo. Nataka niwaahidi kama nilivyoahidi wakati nikiomba kura, tafanya kazi kwa nguvu zangu zote.
Na ninamuomba Mungu anisaidie na ninyi muendelee kutuombea. Haya ya mambo ya mavyama vyama yanatuchelewesha. Rais ameshachaguliwa ni Magufuli. Wewe unamtaka umtake, Magufuli ndiyo rais. Awe sura yake uipende, ana kipara na nini, ndiyo Magufuli. Kwa hiyo tufanye kazi, mtoe ushirikiano kwa serikali ya Magufuli ili tutimize haya ambayo tuliahidi kwa wananchi. Pasitokee mtu wa kutukwamisha. Huwezi ukamwambia mtu pigana kwenye ulingo halafu tena unamfunga miguu. Unamwambia kimbia huku umemfunga miguu. Watu wache sisi tufanye kazi yale tuliyoyaahidi.
Asante baba, hapa kazi. Hapa kazi.
Na kwa sababu tunafanya kazi kwa Watanzania wote, ubaya uko wapi?
Hamna.
Ugomvi uko wapi? Ninakumbuka siku za nyuma nilipokuwa nikipita hapa nikiwa waziri wa ujenzi, kero kubwa ilikuwa ni barabara.
Kabisa.
Ukipita hapa barabara, ukipita hapa barabara, wengine wanakuonyesha chini hivi, nasema uongo jamani. Lakini leo inawezekana mmeshasahau. Leo sasa ni stendi. Lakini ninachowaambia ndugu zangu wa Manyara, naomba tuvumiliane. Kupanga ni kuchagua. Ni lazima tumemaliza hii barabara ya kwenda Singida mpaka Mwanza, lakini ni vyema tumalize pia hii barabara ya kwenda Dodoma.
Sawa sawa.
Kilomita zote 188 zina makandarasi na kilomita 43 zile zimeshamalizika, na kwa barabara yote ambayo ina jumla ya kilomita 262, kilomita 103 zimekwisha malizika kujengwa kwa lami. Tunataka hii barabara nayo imalizike. Na mimi nataka niwaeleze ndugu zangu wa Babati, mna bahati kubwa. Barabara hii ikishamalizika, hakuna mji utakaokuwa kama Babati. Hakuna watu watakaofanya biashara kama Babati, kwa sababu katika barabara ambayo inaitwa The Great Northern Road inayotoka Johannesburg mpaka Cape Town, inaenda mpaka Cairo, inapita Babati. Kwa hiyo mtu anaweza akatoka Cairo akaenda mpaka South Africa kwa kupita hapa Babati. Na hilo ndiyo lengo. Muitumie hii barabara katika kufanya biashara. Kila mwenye nacho afanye biashara. Ukilima matikiti maji hapa yataenda kuliwa Nairobi. Ukilima vitunguu vitakwenda mpaka South Sudan. Kila mmoja wetu afanye kazi.
Mtazamaji, hayo ni machache kati ya mengi yaliyojiri wakati wa ziara ya Rais Magufuli alipokuwa njiani akitokea mkoani Dodoma kuelekea mkoani Arusha kwa njia ya barabara na kusimamishwa na wananchi waliokuwa na shauku ya kutaka Mheshimiwa Rais angalau asimame na kuwasalimia na kusikiliza kero zao na kuzungumza nao. Kwa niaba ya timu nzima ya kurugenzi ya mawasiliano ya Rais Ikulu, mimi ni Jafari Haniu.